Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen watazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kisumu County, ambapo viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Edwin Sifuna tayari wameanza kufika kuelekea kule Owuor Grounds ambako kutakuwa kunafanyika mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi Rally. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi baada ya Sifuna na wenzake kuwasili, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wamepanga ya kwamba Edwin Sifuna na wenzake wasidhubutu kufika kule Kisumu County, mpaka kuna goons ambao wamejitokeza siku ya leo kwenye msafara wa Edwin Sifuna, wakaanza kuwarushia mawe, anza kutaka kuwapiga na rungu, lakini wale supporters wa Edwin Sifuna na wao walikuwa wamejipanga vizuri, kwa sababu hawa goons at the end of the day wamelazimika kukimbilia maisha yao kwa sababu wamezidiwa nguvu na supporters wa Edwin Sifuna. Hakuna vile ambavyo serikali kwa kutumia goons itabadilisha msimamo wa wananchi kuendelea kusupport team ya Linda Mwananchi Rally. Wananchi wakiamua kujitokeza watajitokeza kwa hiari yao, lakini kuna wale wachache ambao wanatumika na baadhi ya viongozi wakuje kuvuruga mikutano ya amani. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, nataka nionyeshe kitu cha kwanza vile ambavyo kina Babu Owino wamepokelewa vizuri na maelfu ya wananchi wakapokelewa. Unaona kwa kweli kuna amani, isipokuwa tu hawa goons walianza kuonekana mapema leo asubuhi, wale wa bodaboda wengine wamebeba rungu, lakini hata wafanye nini hawatoboi hapa. Watazamaji wangu, walipanga wakuja kuvuruga, walipanga wakuja kusimamisha mkutano, lakini sasa wale viongozi ambao walikuwa wamepanga hawa goons, natumai wanajionea vile hali ilivyo sasa hivi pale kwa ground. Juhudi zao zimegonga mwamba na hawajui sasa ni lipi ambalo watalifanya ili kudhibiti hii timu ya Linda Mwananchi chini ya Orengo na Edwin Sifuna. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu ama kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video, msubscribe, muweze kushare na pia mcomment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na watazamaji, maelfu ya supporters wa Edwin Sifuna kwa kweli leo wamejitokeza, na ndio nimegundua kwa kweli watazamaji wangu, Edwin Sifuna anapendwa pale Kisumu County. Hizi zilikuwa ngome za Baba Raila Amolo Odinga, zilikuwa ngome za ODM, na kwa kweli hata wale supporters sugu wa ODM ambao wanaona hali ambapo wanaona kuna ODM ambayo inaongozwa na spirit ya Baba Raila Amolo Odinga, leo wamejitokeza, wanaona hii ODM ya Sifuna na kina Orengo ndio ODM ambayo imesimama na ule mwenendo wa the late Baba Raila Amolo Odinga. Achana na ile nyingine ya kina Oburu Odinga, watazamaji wangu, ambayo imekuwa kule State House, inataka tu kuendelea kufanya coalition, inataka kuendelea kuimarisha broad based government kwa manufaa yao wenyewe, kwa sababu sio manufaa ya wananchi. Hawa watu tangu watengeneze broad based government hatujaweza kuona wakisimama na wananchi. Tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo serikali inaendeshwa vibaya, visa vya corruption, SHA haifanyi kazi, mafuta gushi yanaonekana yakipitia kwenye biashara zetu hapa nchini Kenya. Unaona vile ambavyo wananchi wanapinga bei ya mafuta. Sasa hivi ile opposition ya ODM ambayo ilikuwa inakosoa serikali haipo tena. Kuingia kwa broad based government kulimaliza chama cha ODM, na sasa kina Edwin Sifuna, watazamaji wangu, ndio wanaonekana kuwa wakombozi, ndio wanaonekana kuwa watetezi, na kwa kweli wamekuwa wakisimama na wananchi. Kwa hivyo chini ya lisali moja lijalo sasa hivi akina Edwin Sifuna watakuwa wanaingia ingia kule ka Owuor Grounds ambako tayari kila kitu kiko sawa. Tayari wafuasi wa kina Edwin Sifuna wamefika ground, wanalinda ground, yani kando na kulinda ground wanalinda mwananchi kwa upande mwingine kuhakikisha kwamba kila mtu yupo salama, hakuna gun. Hata sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye amebeba rungu anakaribia pale ka Owuor Grounds, kwa sababu wananchi wako tayari kukabiliana na yoyote ambaye atadhubutu kuleta hali ya wasiwasi, kuleta ghasia, kutaka kuvuruga mkutano wa amani wa Edwin Sifuna. Nakwambia hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha na kuendelea kuwaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi wakati Sifuna na wenzake watakuwa wako pale Kisumu County, na wako na ujumbe gani siku ya leo, kwa sababu hii Linda Mwananchi, watazamaji wangu, vile ambavyo inaendelea tayari unaona iko na party leader ambaye ni Orengo, iko na wengine hapo ndani kina Sifuna, kina Babu Owino. Yaani hii ni timu ambayo tayari imeanza kuonyeshana iko na uwezo wa kusimamisha chama ambacho kitashiriki kwenye uchaguzi mkubwa wa 2027. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, vile hali ilivyo siku ya leo kule Kisumu County, wakati wananchi wanaendelea kujitokeza kumsupport Sifuna na timu yake ya Linda Mwananchi. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.